Fanya muhimu ni kujua haya magonjwa yako, na haya magonjwa yanadhuru kila mtu.
Mhm. Mhm.
Risk ya haya magonjwa ni moja, as long as you are an adult, you are at the risk, and as long as you are not having a healthy lifestyle, uko kwa ile harakati unaweza kumbana na haya magonjwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijua haya magonjwa yako, unakuwa na ile, kwa lugha ya kimombo tunasema you should not clean the floor first before turning off the tap.
Kweli. Mhm.
Tunazuia ya kupate kwa ya kupate.
Mhm. Mhm.
So moja ni penye tunaweza zuia haya magonjwa ni moja, chakula ile unakula, kula the right portion of food and the right diet of food.
Mhm. Mhm.
Hii ni chakula ambayo haina high cholesterol, chakula ambayo what we call lean meat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumia matunda kwa wingi, fanya mazoezi ipasavyo, na uavoid what we call physical stress and mental stress.
Mhm. Mhm. Naam.
Itaweza kusaidia kuzuia ukue kwa harakati ya kushika hii ugonjwa.
Mhm. Bila shaka umesema kuwa mojawapo ya mbinu ama njia ambayo inaweza tuepushia sisi haya maradhi ni tule viwango sahihi vya vyakula. Sasa hapo kwa kiwango jamani, hapo sasa ndio tunatatizika. Kweli Dr.
Hapo kwa kiwango sasa, kama sisi Waluhya unataka ukule chapati 20 ndio ujue umeshiba.
Manasseh. Mm.
Na
Ama kuku nzima mmechinja ni ya mzee.
kuna hii kitu yenye watu wengi huwa tunalenga.
Mm. Mhm.
Tunaita daktari wa lishe bora, nutritionist.
Mhm. Naam.
Mtu anauliza nilipe pesa kuongea na mtu aniambie vitu tunakula na nakulanga kila siku. Unajua kukula tunakula kushiba, but hatukule ile kitu yenye kiwango inafaa kwa uzuri wa mwili wetu.
Mhm. Kweli kiwango inachofaa. Mm.
Kukula unaweza kula kushiba, leo umekula chapati, leo umekula, yani umekula ngano, lakini wakati unapata huyu nutritionist, kuna mashine yenye tuko nayo kwa hizi Equity Afya inaitwa body composition machine.
Naam, naam. Mhm. Kweli. Mhm. Eh.
Ukisimama kwa ile machine itakuonyesha mafuta iko, kiwango ya mafuta iko kwa mwili, maji iko kwa mwili, umri yenye nafaa, atakupea kilo zako zenye nafaa kuendanisha na miaka yako.
Eh.
So the body composition ina analyze ukubwa wa mwili na venye unafaa kujibalance na mwili wako.
Ala. Ehe. Mhm.
So watu wanasema nitalipa aje pesa kuongea tu na daktari wa chakula na nakulanga kila siku. Na nasahau hii ni kitu ungeavoid mapema kuliko wakati tunakuja kwa daktari imekuwa imefika kiwango ingine moja ambayo already isha cause the ugonjwa imefika.
Kweli kweli. Naam. Mhm.
Wakati ungeavoid mapema, wakati ungeona daktari akwambie kula hii, kula hii matunda, kula mboga kienyeji, kula hizi.
Mm. Mhm.
Sisi tunakula ile chakula tamu tamu, tunapenda tamu tamu.
Naam, naam, bila shaka.
Yeah.
Na kama ulivyosema hiyo, mtu yote anaweza kuja ama lazima mtu awe ameugua ndo aje apimwe kama ulivyosema kusimama katika ile mashine.
Umeona daktari akisema tuko tu with Equity Afya we are advocating for prevention more than cure.
Mhm.
Ndio maana hata ukiona hii mwezi tuko mwezi wa 5 inaitwa May Measurement Month. Kama Equity Afya tuko na shughuli yenye kwa tunafanya kupima watu pressure bila, si lazima ukuwe mgonjwa.
Mhm. Mhm. Uwe mgonjwa.
Kwa sababu tunatembea wakati mwingine tunapima pressure, unapata mtu ako na pressure ya 200 na ako sawa sababu hasikii uchungu, ako na shughuli zake za kila siku.
Mhm. Mhm. Naam, naam.
So kukuja kuona daktari wa lishe ama kufanya ile tunasemanga full body check up, yani kujulia tu hali, usingoje wakati uko mgonjwa.
Mm. Naam. Kweli.
Kuja ujulie, tembea tu nasema nimekuja kufanya check up, kupima kilo zangu, kupima kilo tapimwa ni bure.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo vitu zingine ni bure, kupima pressure Equity Afya utakuja upime bure. So afadhali ukuje ufanywe the checkups uavoid kuliko wakati imefika wakati ni condition yenye sasa unahitaji kuwekewa kwa medication.
Kweli. Mhm. Kwa medication.
Yes.
Bila shaka. Hivyo basi daktari, ningependa tu kwa ufupi kwa huyu ambaye labda yuko mbali, mgonjwa hivi sasa, anakabiliana na matatizo kama haya, labda ni kiwango kipi sahihi ama inategemea na nini mtu atambue kiwango sahihi cha mimi kufanya nini, cha mimi kula?
Yes. Yes. Kwa kiwango sahihi ya kula inalingana na mtu. What are your energy requirements kwa kila siku?
Mhm. Naam. Mhm.
Chakula ile ule anafanya kazi ngumu na wewe unaketi hapa haipaswi kuwa sawa.
Mhm. Naam.
Ndio maana tuna advocate for one, aone daktari anaitwa nutritionist.
Mhm.
Ndio nutritionist aweze kuchukua what we call detailed history. We know this person anafaa kukula chakula gani.
Mhm. Kweli.
Lakini kuna zile diets ambazo wanasayansi wakasema this should be what we call DASH diets.
Mhm. Mm.
These are a diet that is mainly supposed to stop one, hypertension.
Mm. Mhm.
Hii DASH diet iko na zile chakula uko nazo hapa, lakini kwa kipimo fulani fulani, na hii chakula inakuwa moja, unakula what we call lean meat.
Mhm. Mhm. Fulani, naam. Mhm. Naam.
Lean meat is one, kuku, samaki, na unaichanganya na chakula kama grains na matunda, na pia unapika na ile mafuta ambayo tunasema healthy fats, kama mafuta kama olive oil.
Kweli. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Hizi diets zimeonyeshana kwa utafiti inapunguza hali yako ya kupata hypertension, hali yako ya kupata ugonjwa wa kisukari, ina lower what we call high cholesterol in the body.
Mhm. Mhm. In the body, naam.
So this hakuna ile specific diet for all fits, but there is what you require.
Mhm. Mhm.
And as I had mentioned earlier, ama
Mhm.
nilivyotaja hapo mbeleni, kuna hizo diets ambazo zinaonyeshana ukitumia hii uko sawa.
Mhm. Naam, naam, naam. Mhm.
Na sio diet pekee, kuna ile kitu tunasema ukuwe na hauna ile tunaweza msongo wa mawazo, yaani inaitwa stress, na pia unafaa kuwa physically active.
Mhm. Naam. Stress.
What we encourage, what is called do not sit but be active, move around such that the body is able to metabolize these fats that you have eaten, na pia uweze mwili iweze kusaidika.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So it's not only on diet, you do the diet and you also do the exercise.
Naam. Mhm. Bila shaka we are what we eat, mpenzi wa msikilizaji.
Yeah.
Na sasa naona dakika zimekatika 4 baada ya saa 3:30. Hivyo basi nataka nikupe fursa wewe sasa msikilizaji, uliza ujibiwe, uliza daktari na madaktari na watawajibika kukujibu. Nambari zetu ni zile zile 0727 444454 au 0738648881. Madaktari, kama mmegundua, kila mtu ni ana homa, yani mafua. Sasa kuna mmoja hapa kwanza amewapa salamu, anawapongeza, ametuma ujumbe wake, anajiita Yusuf, anauliza je, homa ni ugonjwa ambao unasababishwa na lifestyle? Kwa sababu mafua haya kwa kila boma, yani kwanza hapa kazini karibu sote tuna mafua. Sasa ni lifestyle zetu ama vipi?
Moja tunaweza sema
Mhm.
yale magonjwa tunaita lifestyle kama ugonjwa wa diabetes, unaweza lower your immunity.
Mhm. Ehe.
Iki lower your immunity ama kinga ya dhidi ya maradhi yoyote, unaweza kuwa harakati ya urahisi wa kupata hizi homa ambazo zinaweza kuwa bacterial ama viral.
Mhm. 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 Mhm.
So you are less immune to this disease, but lifestyle is a precursor to your lowering your immunity, which will mean you are at a risk of having the any, not only sio homa, but at risk of having other infections.
No. Mhm. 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 Flu only.
Yeah.
Aha, bila shaka Daktari Baraza, hapa kwa mafua, sijui Equity Afya mna suluhisho gani kwa hili, ama tukubali haina tiba, mafua hayana tiba?
Mafua iko na tiba. Mafua iko na tiba, ni mzuri wakati unajua kuna ile kitu unapata homa, lakini sisi kama mimi mwanaume kitambo nikuja hospitali ati ni homa, ai, hiyo ni kitu kidogo.
Kweli. Ehe.
Niambie kuna ka infection kenye wakati utakuja uone daktari, akutume lab, maybe ufanye full hemogram, akwambie, because of this, tumia hii dawa na hii dawa.
Mm. Naam.
So sisi huwa tunajikaza, unasema homa tu, wakati tunasema homa tu umeambukisha bibi, kahoma tu umeambukisha mtoto, so unapata familia mzima wakati sasa imelemea kabisa, ndio anabeba familia mzima anakuja hospitali, ambapo ile wakati uligundua umeanza kuhisi homa, unasema kaka ni kitu kadogo, acha nikunywe maji itaisha.
Mhm. Mm. Kweli. Mm. Hospitali. Mhm.
Kuna zile vitu zenye zinakosewa na infection zenye haziwezi isha tu na maji ama Piga zoezi.
Kweli. Mhm.
So afadhali uvisit hospitali iko karibu. Mwingine anaogopa sababu ya maybe anaogopa sababu ya pesa. Unajua watu anaona private, mtu akisikia private facility unaanza kuona, hey, daktari niende hapo, unasema hapo sikanyagi.
Kweli tunakimbia, tunatishika.
Lakini sasa the with good thing with Equity Afya ilikuja kufill in the gap between hiyo gap ya private na public facility where we offer quality service at affordable cost.
Public, naam.
Utakuja kuona daktari ni 500.
Naam.
General doctor utaona utalipa 500 kuona daktari is 500. Maybe kama condition yako inahitaji specialist.
Naam. Specialist, eh?
Specialist ndio 1500, ambapo kwetu ni very affordable. Kuona gynecologist utaona na 1500.
Very fair. Kweli.
So ours is the affordability. So what I can advocate and what I can tell you, wasikilizaji wetu, usingoje hii kitu ni kidogo na uambukize nyumba mzima.
Naam. Kweli.
Yeah.
Shukran sana Dr. Baraza na kukaribisha mpenzi msikilizaji, ingia hewani, uliza maswali yako. Nambari zetu zile zile 0727 444454 au 0738648881. Fanya halahala kabla mida yetu itupe kisogo. Jamani, wengi naona, namuona shabiki mpendwa anasema asalamu alaikum. Nadhani mnajua kujibu salamu.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Huyu ni wetu.
Bila shaka anawapa salamu, anawapongeza, anawashukuru, anasema amepitia mitihani ya kiafya, lakini yani tangu mwanze kuja hapa angalau vile mnavyojieleza ameingiwa na imani.
Nashukuru.
Vizuri, asante sana.
Kweli, kwa sababu wengi wengi wamepitia mitihani ya kiafya na wakienda katika hospitali mbalimbali hawapati tiba, suluhisho.
Yes. Napata suluhisho.
Yeah.
Sasa naona tumepata imani na Equity Afya.
Karibu sana.
Iqra FM, hello. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Namzungumza na Fadhili kutoka Kibra.
Umzima?
Kutoka Kibra.
Nakupata. Nauliza umzima, hali ya afya vipi?
Salama, alhamdulillah.
Je, una swali?
Swali langu ni hivi.
Tueleze.
Nauliza hivi, mtu anaweza kuwa una ni mistake ile ya machine,
Hebu uliza tena.
una
Hauna pressure.
pressure na mashine imesema uko na pressure, unaanza kumeza dawa.
Naam.
Sasa hapa itakuwaje?
Pole sana. Kwa aina neno utajibiwa mdosi kwa mrefu.
Asante.
Na ndio maana nimetangulia kusema ule shabiki asema angalau imani imerudi, kwa sababu unaweza enda hospitali ukafanyiwa vipimo ukaambiwa una maradhi ambayo hauna na ukapewa dawa na ukaanza kunywa. Kama huyu anasema pressure, alipimwa pressure, kumbe hana pressure na ashaanza kunywa dawa.
Venye nimeelewa swali yake, amesema hakuwa na hisi akiwa na pressure, lakini mashini ilipima ikaona ako na pressure. Kwa zile njia ambazo what we call diagnostics. Hizi ni njia ambazo tunasema before we confirm hypertension, kuna mambo ambayo tunapitia. Kuchukua historia ya mgonjwa, umekuwa ukisikia aje, kuna vitu ambazo zimeonekana kwa mwili yako.
Naam.
Utapata wagonjwa wengi ama wale watu wanaugua maradhi ya pressure hawana symptoms. That's why it's classified as, ama inapewa jina ya utani as a killer disease. Hausikii au hauhisi jambo lolote.
Hakuna dalili maalum.
Hakuna is a silent killer.
Silent killer disease.
Yaani pressure haina dalili.
Na ndio maana utaambiwa na daktari, kulingana na vipimo zetu tumeona pressure yako iko juu.
Iko juu.
Hii ndio inapea wagonjwa changamoto, sihisi chochote lakini daktari ameniambia niko na pressure.
Pressure.
Changamoto inakuwa hata kuwa na ile kitu tunaita compliance, hata meza dawa, hata meza dawa. So atasema huko aliniambia lakini sijisikii. Pale Equity Afya ukikuja, tutakuelezea vizuri, of which dealing with a chronic lifestyle disease si jambo rahisi kuambia uko na pressure na probably Utameza dawa hadi ugonjwa ishe, of which inaweza chukua maisha yako, ama ukichange zile lifestyle,
Naam. Mm. Mhm.
if you change your lifestyle, huu ugonjwa unaweza kutokomea ama uishe.
Mhm.
So unapata huyo mgonjwa hakupata ile good counseling, ama daktari yule alimuona hakumuelezea huu ni ugonjwa wa aina gani.
Kweli. Mhm.
We don't expect symptoms, but amepewa dawa, ameenda nyumbani, hatakuwa na ile good compliance.
Mhm.
So tunaeleza watu pressure sio lazima ukuwe na symptom.
Mhm.
Pressure sana sana tunaangalia ile sign kwa ile kifaa yetu ya kupima pressure ambayo tunaita BP machine.
Mhm. Mhm.
Ikiwa juu kwa muda mrefu, what we call if the blood pressure in the blood vessels is persistently high, of which we use a value of 140 over 90 for 3 or more time, tunaweza kupatia ile confirmatory diagnosis na you are hypertensive.
Mhm. Mhm.
Ukiambia uko na pressure, kuna njia mbili unaweza chukua. Either you do the lifestyle changes, ama ufanye ile kitu tunaita umeze dawa.
Mhm.
Yeah.
Kwa kweli nitarudi kwako nikuulize kuhusu mengi kuhusu pressure na lifestyle gani ambazo zinasababisha pressure, lakini ningependa Dr.
Yes. Yes.
Baraza tueleze utofauti wa Equity Afya na hospitali zingine, kwa sababu kama alivyosema vitu kama hivi vinafanyika, mtu anaenda anapimwa, anatibiwa maradhi ambayo hana, ama unatibiwa, kuna hospitali sisemi ni gani, ukienda unapimwa malaria ni negative, yani always negative. Na mtu, yani mtu ni hali mahututi, negative negative, vipimo vyote ni negative. Sasa sijui vipimo vinapimwa ama vipi. Sasa ningependa umweleze shabiki utofauti wenyu, utofauti wa Equity Afya na hospitali zingine.
Yes, mali naweza sisemi sababu nafanya Equity Afya, but mimi wakati nilikuwa sijaingia kufanya kazi na Equity Afya, nilikuwa nasikia tu jina Equity peke yake inanitoa kwa hiyo hesabu.
Ehe. Mhm.
Nilikuwa nafikiria ni hospitali ya Equity Bank, ni ya hospitali ya staff wa Equity Bank ama ya watu wenye wako na pesa.
Hesabu kweli. Only. Mm.
Lakini Equity Afya mali tunaingiliana na Equity Bank, tuko na Equity inaitwa Wing to Fly program.
Mhm. Naam.
Kuna doctors wenye wamebenefit from this program.
Okay.
Wakasema, how can we give back to the community?
Mhm.
Wakasema we open up the facilities that will be offering quality services at affordable cost. So yetu ni affordability across all networks.
Mhm. No.
Ukipata dawa yenye unanunua hapa na 200, ndio utapata Equity Afya ya Kibera na 200.
Mhm. Mhm.
Town, katikati ya town na CBD na 200. So charges zetu ziko standardized.
Mm. Okay.
Hatutakucharge sababu umekuja na card ama umekuja na cash.
Mm. Mhm.
So our services are affordable.
Mhm.
Na uzuri wa Equity Afya ni kitu moja, ni hatukimbilii ku make diagnosis like uko na pressure.
Naam.
Unajua kuna hii, kuna kitu tunaita, daktari ataelezea about 360, inaitwa 360 vital, yes.
Vital 360.
Mm.
Utakuja hospitali, hatutapima leo kwambia umepimwa, yes kuna pressure, maybe umepanda stairs, pressure iko juu kidogo.
Kweli. Mm. Mhm.
Aya, maybe uko na stress ile moja mbili tatu.
Mhm.
Tulikuwa na, unajua kuna mwingine aliniambia alikuwa na heartbreak na sasa alikuja hospitali akiwa alitendwa.
Alitendwa.
So alikuja, hiyo si condition, hiyo ni kitu ameshtuka tu, damu imekimbia haraka.
Mm. Ehe. Imechemka.
So kuna daktari kwetu Equity Afya, kuna daktari mwenye anakuona, kuna daktari tu wa kuongea hata kama ni kwa simu, 20 minutes free consultation, kukuelezea ni nini unahitajika.
Mm. Mhm.
Utapimwa leo, uambiwe for today enda tuna stabilize pressure ifike kiwango yenye nafaa kukua, tukurelease then tukupie tena siku ingine urudi.
Mm. Mhm. Naam.
Si lazima ati ile siku utakuja utalipa tena pesa, kukuja kumonitor pressure.
Mm. Kweli.
So we have the doctor that will just advise you.
Naam.
Kuna daktari anakwambianga kazi yake ni kuongelesha wagonjwa, yeye huwa anatibu tu kuongea.
Naam, naam.
Si lazima turush kwa diagnosis sababu tumepata tukupee dawa tupate pesa.
Mhm. Mhm.
Ours not making profits, it is just saving life and making sure mtu mwenye amekuja Equity Afya amebenefit na anaweza refer mtu mwingine sababu ya ile service amepata mzuri.
Mhm. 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 Kweli. Bila shaka.
Yeah.
Shukran sana. Hivyo basi Equity Afya pale na pia vifaa vya kupima
Tuko nazo.
very viko quality nzuri.
Ziko very quality.
Sasa pale ukienda ukipimwa ugonjwa ni uko na huo ugonjwa kikweli.
Yeah. Uko na hiyo ugonjwa.
Ehe.
Yes.
IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Fatma.
Kutoka South B.
Karibu Fatma.
Kuna wakati walikuwa wananiambia niko na pressure. Alafu kutumia dawa walikuwa wanatumia sana vitunguu saumu. Baadaye siku moja nikaenda kwa daktari akanipima, akaniambia faili yako inaonyesha una pressure na kupima una pressure. Unatumia dawa? Nikamwambia a, natumia tu vitunguu saumu. Vitunguu saumu na uko na S, itakuletea shida sana. Haya, nikawacha. Alafu nikakaa, baadaye tena wananiambia lazima nitumie dawa ya pressure.
Naam.
Sasa alikuwa namuuliza daktari, masikio inapiga kelele ni nini? Ni pressure inaleta hiyo shida na kizunguzungu.
Pole, Mungu akupe shifaa, haina neno, utajibiwa muda usiokuwa mrefu. Haina neno, pole, Mungu akupe shifaa, daktari atakujibu moja kwa moja.
Sawa, inshallah.
Naam.
Haya, shukrani.
Afwan. Watu wana matatizo ya afya jamani.
Watu wako na matatizo. Na ako South B hapo tu atembea akuje. Daktari atamjibu, lakini ni karibu kupima pressure ndio to rule out uko kwa condition ya pressure nafaa kumeza dawa.
Kweli.
Ni mzuri akuja aone daktari wetu mwenye anadeal na lifestyle diseases na atashughulikia vizuri.
Naam.
I think daktari atamjibu kwa hilo.
Kabla umjibu, wacha tupokee simu nyingine. IQRAFM, hello.
Hello, IQRAFM. Hello, alaikum.
Karibu. Wa alaikum salam. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Jida Yasi.
Okay, welcome.
Hospitali kuna hii kitu yenye anatupima ya kama ya kupimia mimba, wanatumia kupimia malaria, huwa haionekani. Na ukienda pala ingine yenye wanatumia Microsoft, sijui hiyo kitu, malaria inaonekana. So wazungumze kabisa hii maneno kwamba malaria kwenye hii kitu haionekani. Watatuua bado kidogo nife.
Oh, pole, pole. Pole sana, lakini ulipata matibabu? Ametoweka jamani. Asema bado kidogo afe. Kuna shida.
Daktari
Tunawahitaji nyinyi Equity Afya.
Ndio maana tuko hapa tuelimishe kila mtu ndio aweze.
Naam.
Ukiwa na elimu unaweza benefit kwa zile services that we offer. Kwa swali la kwanza, kuna amesema amepima pressure akiwa hospitali mara ya kwanza ikapatikana iko na akatumia kitunguu saumu. Akaenda hospitali akarudi tena akaacha kutumia kitunguu saumu na pia pressure ikapanda.
Naam.
Wakati mwingine chakula zile tuna interact nazo. For example, kitu kama coffee inaweza pandisha pressure. Kuna chakula zingine ambazo unaweza tumia na pia pressure ishuke. Lakini pia kuna venye unaweza kuwa ile before upimwe ile pressure ulikuwa unafanya nini? Umekuja ukikimbia kwa haraka, haukusettle, for which is a recommendation. Before you do your blood pressure, you are supposed to have settled at least 15 minutes. Ukue hauna ile anxiety, ukue tu umetulia.
Naam.
These are things that will give you what we call false hypertension. Unaweza soma pale uko na hypertensive juu ya umeona what we call mazingira ya hospitali, umeenda pale ukakuwa na anxiety, of which will be giving you false hypertension. Before we arrive at confirmed diagnosis of hypertension, we rule out could there be any other issue.
Issue.
Yeah.
Okay.
That's why we encourage patients to be one, be close to your doctor. Whatever you find, also report so that the doctor can also interpret these symptoms, this medical data that amekupea, of which we are encouraging in our facility. As he had mentioned, ama venye alikuwa ametaja, we have a virtual system that we monitor our patient. It's not a must that you come to the hospital, but through a phone call as they are calling or through other means, we can also monitor them. But For diseases such as hypertension, even though umekula kitunguu saumu, you also need to the doctor to verify, was it false hypertension in the first place, or does this food have any effect to your blood pressure?
Kweli.
Yeah. Ndio at least usipate ile imeshuka leo na inapanda ikuletee ile what we call complications later in life.
Naam. Bila shaka. Na kuna